Hii ni UhondoTV, mimi ni Fadhili Komba. Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA imetoa ufafanuzi wa madai ya wateja wa maji kuhusu bili kandamizi. Aidha, EWURA imetoa rai kwa mamlaka za maji nchini kutoa elimu kwa wananchi kuhusu namna na umuhimu wa kusoma mita zao ili kuhakiki kama zinaendana na ujumbe waliopokea kabla ya ankara ya maji haijatolewa, pamoja na kutoa taarifa kunapotokea mivujo ya maji. Kauli hiyo imetolewa na EWURA kanda ya kaskazini wakati wa maonesho ya 88 ya kanda ya kaskazini yanayoendelea katika viwanja vya Themi Njiro mkoani Arusha.
Jina naitwa Innocent Edward. Mimi ni mhandisi wa maji na usafi wa mazingira kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji. EWURA tunadhibiti sekta ndogo tatu kwa upande wa nishati, ambako tunadhibiti mafuta, umeme na gesi asilia. Lakini pia tunadhibiti sekta ya maji, ambao moja ya majukumu yetu ni kudhibiti utendaji kazi wa mamlaka hizi za maji. Na kwa hapa Arusha tuna mamlaka ya maji ya AUSA ambayo pia tunadhibiti kwenye maeneo makuu mawili, eneo la kiufundi, ina maana technical, lakini pia katika eneo la kiuchumi. Eneo la kiuchumi tunadhibiti bei za maji, lakini kwenye eneo la ufundi tunadhibiti viwango vya ubora wa huduma ambayo mamlaka ya maji ya Arusha inatoa. Kipekee leo pia ningependa kuzungumzia kuhusu mkataba wa huduma kwa wateja. Huu ni mkataba wa huduma kwa wateja ambao unaandaliwa na mamlaka za maji nchi nzima, na kwa mamlaka ya maji ya Arusha huu mkataba mwananchi anaweza kupata katika website ya mamlaka ya maji ya Arusha. Lakini pia mamlaka kisheria zinatakiwa kila mwaka kutoa elimu kwa jamii au wateja wao kuhusu hii mikataba ya huduma kwa wateja, ambao mle ndani inazungumzia haki na wajibu wa mamlaka za maji, lakini pia inazungumzia haki na wajibu wa mteja, ana haki gani ambazo anatakiwa azipate, lakini pia yeye kama mteja ana wajibu gani katika huduma hii ya maji na usafi wa mazingira. Lakini kipekee kuna viwango vya ubora wa huduma ambavyo mteja anatakiwa vifikiwe. Kwa mfano mteja anapokuwa analipia gharama za kuunganishwa maunganisho mapya ya maji, mara baada ya kulipia zile gharama ndani ya siku 7 za kazi anatakiwa aunganishiwe huduma ya maji. Inapotokea mwananchi hajaunganishiwa huduma ya maji ndani ya siku 7 za kazi, ana haki kabisa kimujibu wa kisheria kulipwa fidia ambao kwa mujibu wa sheria anatakiwa kulipwa kiasi cha shilingi 15,000 kwa faini, lakini pia kiasi cha shilingi 5,000 kitaongezeka kwa kila siku moja ambayo itakuwa imezidi. Lakini pia kwenye upande wa kurudishiwa huduma, inapotokea mteja amesitishiwa huduma kwa kushindwa kulipa labda ankara yake ya matumizi, anapolipia zile outstanding tunaita madeni ambayo alikuwa anadaiwa, lakini pia kuna gharama pale inaitwa reconnection fee. Baada ya mteja pia naye kuilipia, anatakiwa arudishiwe huduma ndani ya masaa 24. Sasa inapotokea mteja ndani ya masaa 24 hajarudishiwa huduma, kimsingi ana haki kwa mujibu wa sheria kurudishiwa fidia, tunaita compensation fee, ambayo ni shilingi 30,000. Lakini pia kila baada ya siku moja ambayo atacheleweshwa kurudishiwa huduma, ana haki ya kisheria kurudishiwa gharama shilingi 5,000 kwa kila siku moja. Lakini pia mteja anapowasilisha lalamiko lake mamlaka ya maji, mamlaka inatakiwa ilifanyie kazi na kumpa mrejesho ndani ya siku 5 za kazi. Kwa hiyo inapotokea mteja amefungua lalamiko lake limesajiliwa, lakini ndani ya siku 5 za kazi hajapata mrejesho wowote kutoka mamlaka ya maji, kisheria ana haki ya kurudishiwa fidia ya kiasi cha shilingi 30,000. Lakini pia kila siku moja inaongezeka lile lalamiko lake kutopewa ile feedback mrejesho, anatakiwa kulipwa gharama ya shilingi 5,000 kwa kila siku moja. Kwa hiyo hizi haki zote zipo kwa mujibu wa sheria na tunawataka mamlaka kuziweka katika mkataba wa huduma kwa wateja. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutoa rai kwa wateja, sio mamlaka tu ya maji ya Arusha, bali mamlaka zote za maji nchi nzima, kuhakikisha kwamba wanafahamu kuhusu hii mikataba ya huduma kwa wateja ambayo wanaweza kuipata kwenda kwenye ofisi hizo za mamlaka, lakini pia mitandaoni kwenye website za mamlaka, hiyo mikataba pia ipo. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwapa rai mamlaka za maji nchi nzima kuhakikisha kwamba hii mikataba kila mwaka wanatoa elimu kwa wateja wao kuhusu mikataba ya huduma kwa wateja, kuhakikisha kwamba mteja anakuwa anajua haki zake yeye kama mteja Mujibu wa sheria, lakini pia mteja anafahamu wajibu wake yeye kama mteja. Kwa mfano kwenye masuala ya kudhibiti mivujo, miundombinu ya maji ambayo ipo mbele ya mita, kwa mujibu wa sheria hiyo ni mali ya mteja, na yeye ndo anawajibika kuhakikisha kwamba ile miundombinu inakuwa katika hali sawa, hali nzuri ambayo haina mivujo. Kimsingi mikataba ya huduma kwa wateja imeshaanza kutumika, na hata mamlaka ya maji ya Arusha inayo mkataba wa huduma kwa wateja ambao kama nisema awali pia hata mwananchi anaweza kupata katika website ya mamlaka ya maji, lakini anaweza kwenda pia kwenye ofisi za mamlaka ya maji akapatiwa ile nakala ya mkataba wa huduma kwa mteja. Kwa hiyo ipo inatumika. Changamoto ambayo bado uelewa sio mkubwa sana kwa wananchi wote, na bado tunapata nafasi kama hizi tunatoa elimu kwa wananchi ili na wao waweze kujua kwamba kuna kitu hiko ambacho kinaonesha haki zake yeye kama mteja, lakini pia ana wajibu gani sasa yeye mteja kwenye kuboresha huduma ya maji safi na usafi wa mazingira. Kwa hiyo mikataba tayari ipo na inatumika, na sisi EWURA tunadhibiti kuhakikisha kwamba kila mamlaka zinatakiwa kuwa na mkataba huo wa huduma. Na hivi tunapoongea kwa upande wetu sisi wa kanda ya kaskazini tunasimamia mamlaka 14 za maji ambazo mamlaka zote hizo 14 tayari zina mikataba ya huduma kwa wateja. Kwa hiyo ipo na tunaidhibiti kuhakikisha kwamba vile ambavyo vimewekwa kwenye mkataba vinafuatwa na haki zile ambazo mteja zimetajwa kwenye mkataba basi ananufaika nazo mteja. Ni kweli zipo hizo, tumekuwa tumekutana na kesi nyingi sana za wateja wakilalamikia bili bambikizi, lakini ankara ya maji inaweza kutokana na vitu, matumizi ya maji yenyewe ya mteja, lakini pia kama kuna mvujo mbele ya mita, tunaita leakage, pia hizo inaweza kusababisha ile ankara ya maji ikawa juu. Lakini muda mwingine pia inaweza kusababishwa na ubovu wa mita, mita inaccuracy, ikashindwa kupima vizuri, ikaonyesha majibu tofauti na matumizi. Lakini pia ankara inaweza kawa juu kutokana na human error, kwa sababu tuna zile mita ni manual, mtu anaenda pale anasoma, kwa anaweza akawa amesoma 2, anataka kuandika 2, lakini baadaye akaandika 5 badala ya 2. Kwa hiyo zipo hizo changamoto, lakini tunatoa rai kwa mamlaka kuhakikisha kwamba zinatoa elimu kwanza kwa wananchi, ili mwenyewe mteja awe na uwezo wa kusoma, kujua ile mita inafanyaje kazi na jinsi gani anaweza kusoma. Na ndio maana mamlaka huwa zinatoa ujumbe ule wa usomaji siku 3 mpaka 4 kabla hawajakupa ile bili. Lengo la ule ujumbe ni wewe kuhakikisha sasa kwamba wanakwambia usomaji wako uliopita ni unit kadhaa, usomaji wako wa sasa ni unit kadhaa. Kwa hiyo una wajibu huo wananchi kuhakikisha kwamba umejiridhisha, je, hiki ambacho nimeandikiwa kwenye message ndicho kipo kwenye mita yangu. Lakini pia pamoja na hilo ni wajibu wa wananchi kuhakikisha kwamba tunakagua mara kwa mara miundombinu ambayo iko mbele ya mita, kwa sababu mteja anaweza kukuta maji yanavuja mbele ya mita, labda ni yanapita kwenye sehemu ambayo ni ina majani majani, kwa hiyo anashindwa kujua kwamba haya maji yametoka wapi, lakini kimsingi ni maji ambayo yamepita kwenye mita na yamesomwa. Lakini pia mteja anapoona kuna mabadiliko ambayo sio ya kawaida ya bili, pengine anapokea wastani wa matumizi ya mwezi unit 5 mpaka 7 labda kwa mwaka mzima, alafu ghafla akapewa matumizi ya unit 100. Kwa anapoona bili yoyote ambayo anahisi ana ukakasi nayo, kwa hiyo ana wajibu wa moja kwa moja kuwasiliana na mtoa huduma na kuomba ufafanuzi juu ya hiyo ankara ambayo yeye anaona si sahihi, haiendani na matumizi yake. Na anaposhindwa kuhudumiwa au anaposhindwa kupata mrejesho, lakini pia ana nafasi ya kuja kwetu sisi EWURA kama mdhibiti, ambako tunapokea hilo lalamiko lake, lakini tunafanya mediation kati yetu sisi na mamlaka ya maji na mteja kwenye hilo swala ambalo yeye amelilalamikia, mpaka tunafikia upande wa haki. Kwa hiyo kikubwa, kuna hizo changamoto ambazo kwanza zinasababishwa na uelewa mdogo wa wananchi, lakini pia zinasababishwa na mamlaka pia kwa hizo kuwepo kwa hizo mita baadhi ambazo labda hazina uhalisia. Kwa hiyo pia tunawasihi mara kwa mara tunapofanya ukaguzi wetu kuhakikisha kwamba wanakuwa na rutini ya kuangalia kwamba hizi mita zinafanya kazi na ziko katika ile accuracy ambayo ni ya standard. Lakini pia tuna wenzetu wa wakala wa vipimo, Weight and Measures Agency, ambao hawa pia huwa wanapima Accuracy ya zile mita. Wanapima pale zinapokuwa zinanunuliwa, lakini hata pia zikiwa site. Kwa hiyo pia nitoe rai kwa mamlaka za maji kuwakumbusha wajibu wa kisheria kwamba mita zinapokuwepo site zikishafikisha miaka 3 mpaka 5, basi kuconsult na wenzetu wa weight and measures hizi kupima kuangalia je, bado zina ufanisi ule ule na zinatoa bili ambazo zinaendana na matumizi ya mteja, kuhakikisha kwamba tunapunguza malalamiko ambayo yanasababisha na hizi ankara bambikizi. Serikali imeona na nadhani mlisikia hata Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alizungumzia sasa kwa kama sera kuhama katika matumizi ya mita hizi ambazo tunazo kwenda kwenye mita za matumizi ya kaba kama hizi mita za luku, kwamba mtu anaanza kwanza kununua and then anatumia mpaka unit zake zinapoisha ndio ananunua tena. Kwa hiyo kama sekta tunafahamu kuna na hilo zoezi limeshaanza kwa baadhi ya maeneo. Kwa mfano kama hivi ninavyozungumza, mamlaka ya maji Moshi, kuna baadhi ya wateja wanatumia tunaziita hizo postpaid meters, lakini pia mamlaka ya maji Iringa, lakini pia wizara kama wizara ya maji sasa hivi iko katika inaitwa pilot study ya kufunga hizo mita nchi nzima, kuangalia ufanisi wake, utendaji kazi wake, and then baada ya hilo zoezi kukamilika, nadhani kama sekta tunaweza tukahamia huko na kidogo itatupunguzia hayo malalamiko ambayo yamekuwa yakitokea.
Leo nimepita kupata elimu katika banda la EWURA na kikubwa nimefurahia huduma ambayo inatolewa hapa na nimeondoka na jambo jipya hasa katika matumizi ya gesi. Na ukiangalia sisi wanawake, gesi ndo yani kama maisha yetu kwa sasa hivi, tunatumia kwa kila kitu. Kwa hiyo kulikuwa kuna ile mtu gesi ikiisha, mtu unaagiza mtungi wa gesi na pikipiki, saa nyingine yani inakuwa katika kashikashi nyingi, na tukifika muda huo huo tunawasha. Sasa mimi nikajua kipindi hiyo ni siku, yani ni issue ambayo ilikuwa ni sahihi, lakini kutokana na elimu niliyopata hapa kwamba ile sio sahihi. Na mtungi ukitaka kusafirisha mtungi wako hakikisha mtungi huo umesimama, usio umelala. Ukiwa umelala kuna athari kubwa sana baadaye ukija kuwasha gesi unaweza ukapata leakage yoyote au kusababisha ajali yoyote. Lakini pia kitu ambacho nimejifunza hapa ni pamoja na namna gani ambavyo naweza nikatunza hata ule mtungi ambao umekwisha gesi. Ehe. Na ukiangalia kwa mfano kama sisi unakuta wengi wao bado tunajitafuta, kwa hiyo unakuta unakaa kwenye chumba kimoja. Kwa hiyo na wakati unatumia gesi tumeshauriwa kwamba angalau tuwe tumeacha milango wazi au madirisha, kwa maana ya kwamba in case kitu chochote kikitokea uwe rahisi kusaidika kutokana na ile hewa kujaa ndani. Kwa hiyo nawashauri vijana wenzangu na wanaarusha kwa ujumla watembelee katika banda la EWURA, waendelee kupata elimu na watajifunza mambo mengi sana. Hata yule ambaye anapenda kuwekeza katika vituo vya mafuta akifika hapa atapata elimu na namna gani ya kuwa na kituo chake bila kuleta athari zote katika jamii.
EWURA kwa jinsi ninavyoifahamu mimi ni wadhibiti huduma za maji pamoja na nishati kwa mkoa wa Arusha na kanda ya kaskazini kwa ujumla, tuseme kwa ofisi ya kanda hapa mkoa wa Arusha. Kwa hiyo mimi ninavyojua ni kwamba wao huwa wanashughulikia malalamiko ambayo yanapelekwa na wateja, hususan watu wanaolalamika kwamba labda kubambikiziwa bili na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wao wanashughulika nao na kuhakikisha kwamba wanaongea na wale watu wanaotoa huduma za maji pamoja na nishati ya umeme. Kwa upande wangu mimi malalamiko yangu ni haya haya ya kawaida kwamba wateja wengi ndio wanalalamikia kwamba wakati mwingine tunahisi kwamba tunabambikiziwa bili kulingana na matumizi ya maji ambapo tunatumia majumbani kwetu. Kwa hiyo leo nimefika katika banda lao basi kuuliza au kujua labda namna gani ambavyo naweza nikasolve changamoto hii hapa, lakini ninashukuru kwamba nimekutana na mtu ambaye amenielezea kwa umakini zaidi na anasema kwamba nikiona kwamba huduma labda pengine ziko juu kuliko matumizi ambayo mimi ninatumia, ninaweza nikawaeleza wahusika ambao labda wanaleta bili, lakini nikiona kwamba labda pengine wanachelewa kutatua zile changamoto, ninaweza nikawaona kwa ajili ya utatuzi zaidi. Kwa mfano kipindi cha nyuma tulizoea kwamba labda bili ikisomwa labda tarehe 2 mwezi wa 7 utakuja kuona kwamba labda inakuja kusomwa tena tarehe 1 au tarehe 2 mwezi wa 8, lakini wakati huu Kuna kitu ambacho kinakuwa tofauti kidogo, ambapo bili labda ikisomwa tarehe 2, unashangaa tena labda tarehe 20 na mwezi huo huo unaona kwamba tena wamekuja kusoma bili. Niliwahi kuwapigia simu kuwauliza vipi, wakasema sisi tuna changamoto ya watu wanaokuja kusoma bili. Kwa hiyo ina maana watu wako wachache. Kwa hiyo siku akipatikana mtu ina maana ndio anapitia eneo husika. Kwa hiyo mimi nikaona pia hapa pale yani ni kama changamoto, kwa sababu sisi sio wahusika wa kusema kwamba labda tuajiri watu wakae kule kwenye idara ya maji. Sisi tunachotaka ni kuona kwamba bili zinasomwa kwa wakati, lakini sio kwamba leo uchanganywe kwamba baada ya wiki 2 imesomwa, labda baada ya wiki 3 tena inakuja inasomwa, au baada ya mwezi. Kwa hiyo yani inatuchanganya. Kwa hiyo mimi nafikiri bado elimu inahitajika, na pia hawa watu wa idara ya maji wazidi kujipanga kwa umakini zaidi. Huduma zao ni bora. Huduma zao ni bora kwa sababu kwanza anahakikisha kwamba anakuelimisha mteja mpaka unaelewa, na pale ambapo ulikuwa labda una changamoto ukijua kwamba labda pengine hili tatizo ni kubwa sana, wao jinsi wanavyokueleza unagundua kumbe hapana, labda mimi pengine ndo sijawa makini katika kufuatilia huduma hii ambayo labda naipatia nyumbani, mfano huduma ya maji au huduma ya nishati ya umeme. Kwa hiyo vile wanavyoeleza ina maana mteja anaridhika na anaelewa.
Naitwa Faven Edwin Mushi.
Sawa. Tuambie ulichokipata hapa leo baada ya kupewa elimu na madam ni nini?
Well, nimepata kujifunza kwamba that instead of getting water that is really dirty from the sources that we get, this, we can say, organization deals with, how can we call it, like to make something that was not usable, usable again for the society. And they even found out an alternative for reducing deforestation in our environment, which can cause droughts and even lead to having very dry seasons in Tanzania. So they came up with a system of using some electric cookers or the gas cookers instead of cutting trees and using firewood, which it's mostly done by women, whereby women go to the forest and cut down trees or fetch firewoods in the woods, which can keep a woman in risk. So in order to avoid such risk, they have brought gas cookers and all those stuffs, whereby a woman just can just have a phone call and everything will be set in her house, and she gets to use the resources that are needed to be used.
Okay, finally.